Tutumie kanuni, tunataka tuendeani njia nyingi sana, unazunguka huku, unapita huku, unapita huku, kitu ambacho baadaye sasa hivi nafikiri hata watu wa bodi ya ligi ya TFF watakuwa wanasikiliza, afu watakuwa wanasema sema sasa Ambangile anasema nini, lakini sio mimi tu, yani wenyewe tu wanajua hii issue iliyotokea ingekuwa ni tofauti na hivi vilabu viwili, au mjadala usingekuwepo.
Mm. Mm. Mm.
Kanuni ingekuwa imeshafanya.
Tungekuwa tumeshasahau.
Watasema saizi hapana, unajua hata ingekuwa vilabu vingine no.
Mm.
Ingekuwa tu kwa mfano issue imetokea labda mechi ya Dodoma Jiji na Ken Gold, maamuzi yangekuwa yamefanyika muda mrefu sana.
Mm.
Unakumbuka issue ya Mbwana Makata na ambulance
Mm.
Yes.
Kumbuka ile.
ile ya Mbeya Kwanza?
Ndio.
Hata masaa
Mbwana tu aliwekwa pembeni hize tu kabisa.
Haya kuchukua.
24 kuchukua kesho yake.
Kwa hiyo yani ifike mahala ni kwamba kama watu huwa wanakaa chini, kwa sababu baada ya hizi kanuni vilabu wanapewa, wanajua na kila mtu anasema okay, go ahead.
Mm. Mm. Mm.
Ikifika muda wa kuenforce hizi kanuni, kwa sababu sio kwamba vilabu hawajui, wanajua. Kwa hiyo ikifika muda wa kutekeleza hizi kanuni zitekelezwe ili kuokoa mpira wetu, kwa sababu sasa hivi tuko kwenye stage ya kuanza kufikiria kwamba mechi itachezwa au haichezwi.
Na kuna swali jingine pia ambalo watu pia wanajiuliza.
Why?
Simba wakati ule waliposema hawachezi, walitoa moja masharti waliotoa, walisema hawatocheza mpaka wale watu waliofanya vitendo vile wachukuliwe hatua za kinidhamu. Bado watu sisi wafuatiliaji wa mpira tunajiuliza, hawa watu wameshachukuliwa hizo hatua za kinidhamu mpaka Simba wamekubali sasa kucheza?
No, Maulid, hiyo ni step ya mbali sana ya kusema mpaka watu wachukuliwe hatua za kinidhamu, kusema hawachezi.
Ndio. Mm. Ndio. Mm.
Now nenda kaifate ile kanuni, yani kulikuwa na misingi gani ya kusema hawachezi? Yani pale ndipo ilipoanzia.
Ndio.
Je, kanuni iliwaruhusu wenyewe kusema hawachezi?
Kusema wachezi?
Kama ilikuwa inawaruhusu, hiyo loophole ipo, ndio hapo tuanze kujadili yao mengine.
Mm.
Lakini kama hiyo loophole haipo ya wenyewe kusema alikuwa hawachezi, ndio bodi ya ligi waje na majibu why walipia waliahirisha ile mechi isichezwe.
Mm. Mm.
Na ingewezekana mechi ikachezwa wakati hao wauni wanatafutwa na uchunguzi unaendelea.
Wakati hao wauni wanatafuta. Lakini unajua ngoja niwaambie ni kitu kimoja.
Lakini Maulidi,
Unajua kilichowashangaza watu ni kwamba hili pambano limevunjwa mchana wa pambano.
na mpaka saa 6 nakumbuka pambano lilikuwa liko active.
Yaani mpaka saa 6 bwana Mguto anakwambia bwana ngoma iko pale pale.
Ngoma ilikuwa inapigwa. Eh.
Ghafla tu baada ya muda tunaambiwa yani muda ule mchana.
Sasa hebu
Jioni.
Hebu jiulize.
jiulize Maulidi, kila kitu kilikuwa tayari, tiketi zinauzwa, watu wameshaanza kuingia uwanjani, na mwenyekiti wa bodi ya ligi anakwambia bisa pambano lipo.
Mm. Mm.
Maana yake bodi ya ligi walikuwa tayari wameshaendelea na taratibu za mchezo, na ndio maana walikuwa wana nguvu ya kusema pambano lipo, mwenyekiti anaongea.
Mm. Ndio. Kwamba lipo. Ndio.
Na kuna kitu kimoja Maulidi, tukiseme wazi,
Mm. Mm.
bodi ya ligi ndio jumba bovu linayomwangukia, kwa sababu yeye ndo anafanya operation za kila siku za ligi yetu.
Ndio. Mhm.
Lakini nitatolea mfano, wewe ni kiongozi wa michezo hapa Wasafi, sawa eh?
Mm. Ndio, ndio. Ndio.
Kipindi hiki kikifanya vibaya, mambo yaende vizuri kwa staff wako na vitu vingine, wewe ndio tutakuangalia.
Mm. Ndio.
Lakini pia na wewe hatujui kitu gani ambacho unakikosa kutokea huko juu, sawa?
Uko juu, ndio. Ndio.
Bodi ya ligi ni mtu wa mwisho, lakini hawawezi kutoka public na kuongea baadhi ya vitu ambavyo vina au baadhi ya pressure ambayo wanaipata.
Ndio. Kwa sababu ziko taarifa bodi wenyewe walipigiwa na mamlaka ya juu yake.
Na hicho ndo ambacho mimi nilikuwa nakuja huko.
Umeelewa?
Kwa hiyo
Na mamlaka ya juu yake walipigiwa na mtu akasema bwana haya ni maagizo kutoka hivi.
ukikaa na CEO
Mamlaka ya juu yalipigiwa na ya juu ya hiyo mtu aliyowapigia akamwambia haya ndio maagizo ya nani.
ukikaa na CEO wa bodi ya ligi,
Unaona? Kwa hiyo sasa kusema kweli hata hao FIFA tukija kwa mfano huko nini wakatusikia kwamba haya maagizo yalitoka upande huu, yalitoka huko ambako FIFA wenyewe hawataki mambo haya yaingiliwe. Yaani unaweza wakatushangaa kabisa na wakachukulia hatua kabisa.
Kwa mpaka sasa hivi hapa tunapoongea, tunaongea Maulidi
Kwa hiyo kusema kweli hii hapo mchana kweupe.
mpaka sasa hivi tunavyoongea, jumba bovu tunampa Mzee Mguto, tunampa CEO Almas Kasongo ambaye ni mtu mmoja smart sana, ukikaa naye ana malengo mazuri.
Kasongo ambao nao wao
Wakina Karim Boimanda ndo pressure iko kwao, lakini wale watu ambao wameanzisha hiyo pressure wamekaa mbali na kama hawahusiki.
wamekaa mbali kama hawahusiki.
Kwa hiyo solution ni nini? Tukubali bodi ya ligi iwe chombo huru, ambacho hakipokei maelekezo yoyote kutoka sehemu yoyote.
Ndio. Maelekezo sio tu bodi, isiwe bodi, iwe ni kampuni inayoendesha ligi, yani kampuni
Sawa, iwe kampuni ya bodi ya ligi, vyovyote itavyokuwa, iwe huru,
yani ni chombo huru ambacho akipewe maelekezo ya kisiasa. Kiongozi tu wa kisiasa kampigia mwenye mamlaka ya nini, alafu na yeye mwenye mamlaka naye kashusha chini kule, alafu leo hii hili jambo limevurugika, nchi imevurugika kabisa, mpira,
Akashusha chini.
na wanaotakiwa kuwajibika.
ligi yetu imekorogeka, na hakuna hata mmoja kati ya hao aliyetoka hadharani akaja akasema jamani hivi na hivi na hivi.
Sasa wataanzaje?
Mpaka leo kila mmoja anajishtukia,
Na sasa hivi
Wataanzaje mama?
amekaa yani anasikilizia namna hii.
Maulidi anayetakiwa kuwajibika ni Almas Kasongo, anatakiwa kuwajibika Boimanda, anatakiwa kuwajibika Mzee Mguto na wengine wote ambao
Ambaye sasa hivi mpaka wamemuingiza na Wallace Karia, rais wa mpira,
Ambao wao walipewa maelekezo.
hawahusiki. Yaani sisi tunawapa pressure watu ambao hawahusiki.
Sijui bwana George Ambangile kama hili unalisikia vizuri kwa umakini. Tunazungumza mpira wa nchi hii na hatima yake, kwa sababu hivi vilabu kusema kweli lazima tukubali, hivi vilabu vikubwa ndio vinavyobeba huu mpira wetu,
na hatima yake. Aha.
Ndio maana yake.
umeelewa? Sasa leo hili ni jambo limekorogeka, tumtafute yule alio chanzo kilianzia wapi?
Na waliolikoroga wamekaa mbali.
Kwa sababu inawezekana Simba yeye alikuwa ametishia kama hivi hapo anasikilizia. Hii amesikia bwana imejibu bwana.
Aha.
Unaona bwana imejibu,
Shangwe tu.
Hivyo wewe unafikiri kwa Simba taratibu za mchezo zingeendelea wasingepeleka timu uwanjani?
shangwe kwao. Zingeendelea asingepeleka timu.
Wangecheza.
Sasa wewe unajua kabisa hapa naenda kuporomoshwa hapa, naenda sijui nini. Taratibu na kila kitu kimeshakamilika.
Lakini Simba inawezekana walipata
Lakini wao walipotikisa vile na yule bwana kiongozi wa mamlaka naye akatikiswa, akaambia bwana maagizo ametoka, naye akaingia mzima mzima, naye akawashushia chini huku.
Lakini unajua Maulid,
Bodi ya ligi tunawaonea tu kwa kweli.
No.
bodi ya ligi hatuwaonei, waliopo kwenye mamlaka zote hawaonewi, hatuwaonei.
Lakini nao walipaswa kuwa strong, hatuwaonei kama anavyosema Nasiri, walipaswa kuwa strong kwa sababu bwana kweli wewe wewe tunakuheshimu na nini na nini, lakini katika hili na muda huu tuna
Unajua tuheshimiane.
Labda tujiulize labda ni mara ngapi maagizo, ukishaambiwa agizo hili linatoka juu huwa yanapingwa.
tuheshimiane.
Ni mara ngapi Nasir?
Sasa unajua hiyo
Hakuna bwana.
Basi iko wazi wanaonewa.
haipo wazi, hawaonewi. Unajua hiyo ni mentality yako, lakini kwenye haki haijalishi eti mtu aliyopo juu akunyime haki yako ya msingi. Mfano ili sakata ambalo linaendelea Tanzania, copy and paste yake limetokea Misri. Na Misri hivyo hivyo kuna waziri ambaye alipiga simu pale kwa watu wenye mamlaka za mpira wa Misri, walimsikiliza, walimtolea mbavuni, walifanywa nini wale? Hawajafanywa chochote. Kwa hiyo Al Ahly akapoteza zile alama tatu.
Na Ali akadondosha alama tatu.
Kwa hiyo ni sisi wenyewe tu nadharia zetu tumetengeneza kwamba mtu akiwa juu kuambia chochote msikilize, hata kama anakosea we mfuatishe tu. Hakuna binadamu ambaye ni mkamilifu.